Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Najua wengi hawatouliza Abu Shuraim uko mahali gani, kwa sababu tuko kwetu na hakuna mtu hata mmoja ambaye hatoweza kufika mahali kama hapa mwisho wa umri wake. Na haya sikuyasema mimi, bali ameyasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilichoko katika dunia hii basi kitaondoka. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atakaye kubakia katika dunia hii ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hivyo basi, ndugu yangu Muislamu, ikiwa tumeweza kulihakikisha hilo kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwa sisi hatutokaa milele katika ardhi hii, basi ni vyema sisi tujiandae na mahali kama hapa, yani ikiamaanisha wakati tutakapokuingizwa chini ya mchanga kama huu ama chini ya ardhi kama hii. Amesema mwenye kusema, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, mauti ni mlango na kila mtu ataingia katika mlango kama huo. Falaita shi'ri ba'da albabi maddaru, natamani nijue baada ya kupita katika mlango huo ni nyumba gani ambayo kwamba mimi nitaweza kuingia, ni nyumba ya moto ama ni nyumba ya janna? Faddaru daru naim, nyumba ambayo kwamba ni mzuri afaa mtu ashukie ni nyumba ya peponi. Lakini in amilta bima yurdhi ilaha, hilo ni pale utakapo kufanya mambo mazuri yale ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in qassarta, lakini ikiwa utapunguza hutoyafanya mazuri anoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fannaru, basi ujue baada ya kupita katika mlango huo utaingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, nimependa niwakumbushe nyinyi na kujikumbusha nafsi yangu ya kwamba sura tutakavyokukaa katika majumba ya kifahari, sura tutakavyo kujifahiri na chochote kile ambacho kwamba twaona kuwa ni chenye kukupumbaza roho, elewa ya kwamba kuna siku moja utaviacha vote hivyo na utakuja kulazwa katika mwanandani, katika ndani ya mchanga. Neema iloe baada ya kuingizwa katika mchanga kama huu au katika kaburi kama hili au katika makaburi haya, yageuke makaburi haya iwe ni rawdhatun min riyadhil janna. Na hilo linawezekana kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema ya kwamba alqabru, kaburi, imma rawdhatun min riyadhil janna, imma huwa ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, wa imma hufratun min hufarin nar, ama huwa baada ya kuingizwa mtu katika kaburi lile hugeuka likawa ni shimo la moto miongoni mwa mashimo ya motoni. Kwa hivyo tueleweni ndugu zangu watazamaji ya kwamba makaburi haya ama kaburi lile ambalo kwamba wewe utakwenda kuwekwa, basi elewa ya kwamba ima litageuka liwe ni rawdhatun min riyadhil janna ama litageuka liwe ni hufratun min hufarin nar, na hilo litategemea kulingamana na amali zako. Ni amali mzuri umeenda nazo mbele ya Mwenyezi Mungu, basi kaburi lako litageuka liwe ni rawdhatun min riyadhil janna. Ni amali mbovu umezifanya, ukufanya mambo mazuri, basi litageuka liwe ni hufratun min hufarin nar. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kufanya mambo mazuri, tuwe wenye kutukua zawadi mzuri za kumridhisha Mwenyezi Mungu, tuwe wenye kuwata hanasa hizi za kidunia, mataun qalilun, yani starehe chache hizi tuwe wenye kuziacha, na tushike dini zaidi, na tuwe wenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili makaburi yetu tukiingizwa tuwe ni wenye kuyakuta makaburi yetu ni rawdhatun min riyadil janna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.